Kwa Wakazi na Zuchu inaonekana kama kumekuwa na lugha gongana hapo. Ni kwamba Zuchu alihisi Wakazi anamwattack, wakati Wakazi alihisi anamtetea Zuchu kwenye ule mjadala ambao ulikuwa unaendelea Twitter. Sasa baada ya Zuchu kuandika kila alichokiandika kwamba alitaka ampe fame ya dakika 2, umaarufu wa dakika 2 Wakazi naye amekuja kumjibu na anamkumbusha kwamba uliwahi kunilipia hoteli wewe. Ni kusaidia kwenye show yako ya Zanzibar. Hivi umeiona hiyo?
Nani alimlipia mwenzake
Yaani Zuchu alimlipia Wakazi hotel.
hoteli?
Hotel na nini amesema, na ndege au na nini? Niangalie hapo. Aliwahi kumlipia ili amsaidie jambo lake la na ndege, yes.
Eh, okay.
Ili amsaidie jambo lake la Zanzibar.
Management inamaanisha labda.
Sasa yeye amemtem Zuchu, ni wewe. Sema ni wewe. Kumbe Wakazi analipwa, anajaribu kutuambia maandiko yake mengine analipwa.
Na mimi ninachojaribu kuzungumza hapa, kwa nini Wakazi amwite Zuchu bichwa maji?
Sasa hiyo si amepanic na yeye.
Kwa nini amwite hivyo? Kwa nini Wakazi lakini
Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. As always, tuko na Goldberg. Kama unavyojua bana, hiki ni kinywaji fulani cha kizalendo alafu kinakupa calm vibe. Ukitumia hii upati hangover. Yaani wewe unatumia, yani ukitumia ukiamka asubuhi kama jana tu ulivyokuwa. So unaendelea na shughuli zako. So unatumia kinywaji, kesho unaamka shughuli haziendi. Yaani siku inakuwa kama imeganda, haifai hivyo bana.
mambo yanakuama?
So tuko na Goldberg hapa na hii hairuhusiwi kutumia kama una chini ya umri wa miaka 18, lakini pia kama umri wako unakuruhusu kunywa kistaarab, ndugu yangu. Inapatikana liquor store zote nchini Tanzania.
Na sehemu zote zenye mabaa na kila kitu.
Oh yeah.
Yeah, lakini pia tuko na Mtashi Motors, wauzaji wa magari hawa, bila kuwasahau Webland Computers, mabingwa na wauzaji wa laptops pamoja na computers aina mbalimbali, wako pale Kariakoo, mtaa wa Uhuru na Kongo. Wacheki Instagram, wanapatikana kama Webland Computers. Lakini pia tuko na Magic Builders International ambao hawa ni wauzaji wa bidhaa za ujenzi kama vile White Skim Wall Putty, lakini kwa sasa wana product yao mpya inaitwa Magic Gypsum Board ambayo kimsingi ni noma kwa wewe ambaye upo katika hatua za finishing ya nyumba yako.
Magic Builders International. Noma kabisa hiyo.
So hakikisha kwamba unatumia bidhaa hizi kutoka Magic Builders International.
Oh yes.
Yeah, sasa Sarafina, in short tu kwamba juzi kati hapa kulikuwa na mjadala umeibuka kati Twitter huko, watu wakimshindanisha Zuchu baada ya show, yes, Zuchu na Lady Jaydee.
Twitter. Hivi ni baada ya show ya Jide.
Wapo ambao wanasema kwamba Zuchu ni mnoma, kuna vitu fulani amevifanya vikubwa sana ukimlinganisha na Lady Jaydee. Kati ya watu ambao waliibuka na kusema kwamba Zuchu kweli amepambana, lakini kuna aspects nyingi sana ambazo Zuchu anashindwa na
No. Na alienda kwa fact.
yeah, kwamba vitu hivi Zuchu hajaviachieve ambavyo Lady Jaydee aliviachieve katika umri wa Zuchu.
Wakazi
Kwa hiyo bado Zuchu hajafika katika hata nusu ya mafanikio ambayo akayapata Lady Jaydee kwenye muziki wa Bongo Fleva.
mdogo.
Sasa Zuchu akajitokeza na Wakazi pia akakazia kwamba ni vyema Zuchu ajitokeze kukemea hili kwa mashabiki zake, tumalize, kwa sababu mwisho wa siku kiliacha hii kama vile kama fanyaje
Ili tumalize mjadala. Tunamvunjia heshima Jide.
kama anapenda, yani itaonekana kama Zuchu anapenda kile kitu ambacho kinaendelea. Zuchu jana akaandika kupitia Instagram account yake, Insta story, kwamba haya mambo yanayoendelea kwa sasa hayapendezi na ni kuifunjia heshima tasnia.
Oh yeah.
Umeelewa? Zuchu baada ya kuandika hivyo akamvaa pia na Wakazi kwenye posti nyingine kwamba akacomment kwenye posti kwamba we bro, mbona mimi sijui hata wimbo wako hata mmoja. Si umeelewa?
Sasa Wakazi anasema wanaojua ngoma zake ni warembo, ni peace kali tu.
Peace kali.
Akiwa anajaribu kusema nini?
Sijui umeelewa? Sasa Wakazi leo pia ameona hiyo content ya Zuchu na amemjibu.
Okay.
Ndio ambapo amemuita.
I'm ready to listen to it.
Sasa Wakazi ameandika ujumbe huu hapa.
You better be careful. Hiyo para ya chini kabisa ya mwisho ametukana sana huko Wakazi.
Yeah. Okay. Okay. Wakazi ameandika ona haka kabichwa maji Zuchu. Kwa sababu ameanza kwa kuchukua ile screenshot ya Zuchu alichokiandika na akaandika kwamba yani watu walete mjadala wa kuseme vibaya alafu hasira zako unitolee mimi. Something's not good bana. Au sio? Mjadala una wiki nzima na watu wakasema hujui kuandika, nikaingia kukutetea kutumia sukari na kisha nikaongea kimuktadha why hampaswi kushindanishwa na kusema sio sawa, sio kosa lako ila wewe kushindanishwa na kusema sio kosa lako ila wewe asema sio kosa lako ila wewe ukitoa tamko tu mjadala utakufa. Umetoa tamko mjadala umekufa, ila unataka kunigeuza mimi mjadala naona.
Naelewa? Wakazi anaendelea, hamna mtu anayedhihaki career yako na hakuna kitu cha uongo ambacho mimi nimeandika unless unahisia wakati unless unahisia, anasema uhalisia wako ni kitu ambacho kinakusumbua. Hatuwezi kuacha kuanzisha mijadala kisa fulani amedaka hisia. Ili mradi lengo letu ni kujenga, si kubomoa. Tunasifia na kukosoa inapohitajika, ila ukweli tunausema pia kama ulivyo. Wakazi anaendelea kwa kuandika, inabidi uache kujikuta unafanya vizuri kwenye tasnia. Shukrani na kuwa humble.
Shukuru.
Shukuru na kuwa humble, maana nothing is guaranteed. Unavimba kichwa na kuona kama umemaliza. Hadi juzi nikaona Suma Mnazaleti anakusahihisha kuhusu kuwasema mashabiki wako kwenye restaurant, eti hujui wimbo wangu. Nani kasema unatakiwa ujue? Kiki nyimbo zangu wanaozijua ni, akasema Kiki, sio nilikosea. Kiki nyimbo zangu wanazozi, of course anamuita Kiki, si ndio? Kiki.
Do you love me? Are you riding?
Nimeelewa sasa. Umeelewa? Anasema Kiki nyimbo zangu wanaozijua ni piskali tupu.
Wanaozijua ni piskali tupu.
I'm sorry, na wewe ndio unasema hunijui na ulinipigia simu na kunilipia hoteli na ndege nikakusaidia jambo lako Zanzibar. Au sio wewe huyo?
Rudia, rudia hiyo pa.
Eh?
Rudia hiyo I'm sorry.
Okay, narudia kwa mujibu wa Sarafina. I'm sorry, na wewe ndio unasema hunijui na ulinipigia simu na kunilipia hoteli na ndege nikakusaidia jambo lako Zanzibar. Au sio wewe huyo? Wakazi kaendelea, kama unajifanya uko busy, basi ungekuwa busy na kutonijibu pia. Na hizo show zako sijui album wote tunazo na hela wote tumewahi kupata, na zetu ni zetu, hatugawani na mabosi.
Sitaki uirudie hiyo.
Yaani hela zake kwamba ako chini ya lebo.
Hiyo ipite hivyo hivyo.
Lakini Wakazi, it's just a business bana.
Hii ya mwisho iache, watamalizia wenyewe wakienda kwenye andiko lake.
And please, hamna mtu anatafuta kiki kwako wala 2 minutes of fame. You were good but you are not all that. Stop tooting your own.
We naniliu, we naniliu, we naniliu.
Hey, bana.
Hapo hapo ishe. Yeshimu bana.
Jeshimba.
So anakwambia hapa mwanzoni kabisa, yani watu walete mjadala wa kusema vibaya alafu hasira zako unitolee mimi. Shaking my head. Yani like anasikitika like how mimi, yani Wakazi point yake kama nimemuelewa vizuri ni kwamba alichokisema yeye alikuwa anamtetea Zuchu. Sio kwamba alikuwa anamgandamiza. Lakini Zuchu ameitafsiri kama alikuwa anamgandamiza.
Anamgandamiza mtu.
Lakini mjadala huwezi kuisha, utuambie hizi pesa ulilipo ufanye nini?
Labda kwenye ila Wakazi hela alizipo za nini?
Ish.
Sababu unaona kuna picha za mwishoni ambazo ameziweka, alikuwa na Sallam SK.
Na Mkubwa Fella.
Pesa alilipwa za nini? Wakazi.
Subiri. Pia inanipa wasiwasi au maandiko yake mengine yamebase kwenye namna fulani hivi ya
Lakini akamsaidia jambo lake Zanzibar, pengine masuala ya setup. Unajua Wakazi anapiga sana live au kuna maofu. Wakazi sio Wakazi, mimi what I know about him ni kwamba ni mtu ambaye ana knowledge nzuri sana ya muziki, yuko wise, ana exposure. Ni mtu ambaye tukimtumia kwenye game ni mtu muhimu. Japokuwa sometimes naye huwa anakuwaga na personal feelings zake. Unajua kutoa maoni haikatazwi, si ndio? Kwa hiyo mimi Wakazi na mrespect akiwa kama msanii, lakini pia na mrespect kama mtu ambaye amekuwa akitoa mawazo mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya sanaa.
Hivi yuko Bongo?
Nahisi yuko sisi sidhani. Nitakumpigia?
Namtafuta.
Mpigie. Unampigia kwa simu? Nampigia sasa hivi.
Namba yake huku sioni, nitakuwa kwenye simu nyingine, ngoja niangalie.
Ila matajiri.
Simu nyingi.
Matajiri simu ni nyingi sana. Kwa Sarafina ameamua kuficha huko simu.
Nataka nimpigie sasa. Unajua hii ya kwenda kumsaidia jambo hii imenichanganya.
Yaani kwa sababu yaani mbona kama umechukulia personal sana swala la kusaidiwa jambo.
Ah, no, no, no. Sasa nataka kujua.
Wewe mbona KB waga anakusaidia mambo?
Hapana, hapana, huwa nisaidie.
Mnasafiri pamoja.
Wapi nilienda naye mimi? Niheshimu bana. Hii brand nimeitengeneza kwa muda mrefu. Huwezi ukairun kwa namna hiyo.
Au si? Hebu tumpigie Wakazi. Shangaa yuko Bongo.
Ngoja ndo najaribu hapa.
Shida sasa ni simu.
Hii simu kiukweli ni shida.
Shida ni simu. Je, Wakazi atakuwa tayari kufunguka kuhusiana na hilo?
Ah, Wakazi anaga noma. Wakazi anaga noma kabisa. Wakazi kwenye kuzungumza.
Namba hujaiona tu Sarafina.
We, simu yenyewe haijaanza hata kutype.
Ina type after 1 week.
Halo. Hii hapa namba.
After 1 week.
Ah, no, we good. We good.
Na matajiri waga na simu mbili mbili. Lakini mi nadhani Zuchu pia alikuwa na haki ya kufunguka hilo kwa sababu ameeleza hisia zake. Sometimes kusema pembeni pia nao haipendezi. Alafu mtoto wa kike, unajua mtoto wa kike waga kuambia watu wanasema Wakazi, mbona bishana na mtoto wa kike mtandaoni? Why Wakazi?
Wakazi abagui achagui, atakayemzika amjui bana wewe ana.
Ushaanza kumpigia?
Hapatikani.
Atakuwa yuko nje ya nchi.
Takuwa nje ngoja nimcheki WhatsApp.
WhatsApp, mcheki WhatsApp. Mcheki WhatsApp bana. Kama yuko Marekani, mcheki WhatsApp.
Kule kwao sio usiku sasa hivi.
Kaandika sasa hivi ujumbe, sasa unategemea nini?
Atakuwa ameshtuka kwenda chooni.
Hivyo hivyo tuongee naye, ameshtuka, anaambia Wakazi umetuambia jambo fulani.
Wabiro, Wabiro.
Wabiro, umetuambia kuhusu hichi Wakazi, hebu tueleze kidogo kwa undani na kuwaje.
Unatuchanganya.
Au muone WhatsApp?
Tunampigia Wakazi.
Au ipo WhatsApp hiyo namba?
Ah, no, ipo.
Yuko WhatsApp?
Yeah. Should I text him first?
Mpigie simu moja kwa moja bana Wakazi. Wakazi si mwanaharakati, mwanaharakati halali. Ina ring kweli? Ina ring?
Yeah. It's ringing. Ring, ring, baby. Hello?
Hello. Yes.
Brother Wakazi, kwema?
Kuna niambia.
Safi, unaongea na Sarafina Jerry kutoka Rick Media.
Niambia.
Safi brother, nimeona andiko lako hapa, nikasema si mbaya kama nikikutafuta hata utoe tamko lolote tu kutokana na andiko lako. Kuna vitu ambavyo umeviandika pengine vilitaka ufafanuzi kidogo.
Ah, jamani, kile nilichokiandika si kinajielezea.
Kinajielezea, lakini kuna part umeandika kwamba ulitumiwa nauli ya ndege na ukalipiwa hotel ili uende kusaidia jambo Zanzibar.
Ndio hicho. Muulize yeye sasa, muulize yeye. Nadhani hiyo ungemuuliza yeye.
Ah, okay.
Na unaona nimeweka picha, niko airport, niko na mabosi wake na yeye niko naye, tumevaa barakoa. Sasa kuna ufafanuzi gani na picha? Unaona kabisa watu wanaingia kwenye ndege.
Okay. Lakini nilikuwa nataka kujua kwa sababu sisi wengi tunakujua kama mtu wa muziki. Nje ya muziki wewe pengine labda unafanya mambo ya engineering kwenye upande wa sound na nini? Ndio maana nilitaka kujua hivyo kwenye events na nini.
Hapana. Hapana, sifanyi.
So ni jambo la kimuziki tu upande huo tumuulize Zuchu mwenyewe.
Ndio, wewe muulize mtu.
Okay my brother, asante.
Haina shida. Nitasave namba yako, lakini nikiwa na jambo nitakushtua.
Sawa, karibu brother.
Haya.
I had to, you know me, you know. Mi mkinga bana, I had to.
Amegoma.
Hajagoma actually, lakini anasema yeah.
Kasema tumuulize Zuchu nini alisaidiwa.
Wakazi we.
Bwana ndio hivyo.
We did our part, yeah?
We did our part. Amegoma kuzungumzia kwamba tumuulize Zuchu mwenyewe nini ambacho anaenda kukifanya huko Zanzibar.
Na nakwambia kabisa ila uliongea vizuri Ricky kwamba ni management ndio ililipia kwa sababu hizo picha yuko na mabosi zake.
Yeah.
Mwenyewe anakwambia muulizeni, si unaona picha nimeweka niko na mabosi zake.
Mimi naitwa Ricky bana, na hii hapa ni Rick Media kupitia E-Trending. Nilikuwa na Sarafina Jerry binti wa Jerry behind the camera, my man KB amesababisha sisi kuonekana, lakini wadhamini wetu Godbeg, Webland Computers, Magic Builders International, bila kuwasahau Mtash Motors ndio ambao wamesababisha sisi kuendelea kuonekana kila siku kupitia hapa Rick Media. Bye bye.
Oh yeah.